Ya saa 1, kisha Italia wakipige dhidi ya Albania majira ya saa 4 usiku. Mechi tatu hii leo. Mechi ya kwanza Hungary dhidi ya Uswizi, mechi ya saa 10. Mechi aina gani hiyo?
Nafikiri katika kundi A timu ambayo naona ikiwa nyonge kidogo ni timu ya Hungary. Kwa hiyo nitakuwa natembea na Uswizi katika mchuano wa leo, ingawa pia ni mechi za kwanza huwa timu zinang'ang'ania angalau kutoa alama, manake ikifika huko mbele ikiwa labda na vile vile kufunga mabao mingi sana, manake ukiangalia ikifika huko mbele itakuwa labda inaamuliwa labda na idadi ya magoli, iwapo mechi labda zimekuwa nzito, idadi ya magoli ili kuweza kufuzu katika awamu ifuatayo. Kwa hiyo nitakuwa natembea na Uswizi kuweza kutoa ushindi katika mchuano wa leo, ukitegemea kwamba ni kundi A ambayo ni kundi nzito ambayo ina wenyeji Ujerumani.
Kivirengo, ukiangalia Uhispania dhidi ya Croatia, mechi ya saa 1 jioni leo, mechi aina gani?
Nadhani Uhispania wana makinda ambao wanataka kudhihirisha dunia kwamba wanajua mpira, makinda akina Yamal kama sijakosea. Uhispania dhidi ya Croatia nafikiri Hispania dhidi ya Croatia naipigia sana Croatia ushindi. Croatia ambayo inaongozwa na mkonge Luka Modric ambayo nafikiri ilikuwepo kombe la dunia 2018 au 2014 kama sijakosea, walifika hatua hadi fainali. Nadhani kwamba Croatia dhidi ya Hispania naipigia Croatia ushindi wa 1-1.
Italia watakuwa nakipiga dhidi ya Albania kuanzia saa 4 usiku. Solana, hapa na kuona sana utasema unatembea na Italia.
Kiukweli hao ndio mabingwa watetezi wa kombe hili baada ya kufanya kweli, nafikiri ilikuwa mwaka 2021 ukiweza kuwatoa wale Uingereza nyama mdomoni katika fainali kule Wembley. Nakumbuka sana wachezaji Jadon Sancho, vile vile Bukayo Saka na Marcus Rashford wakiweza kupoteza mikwaju ya penalti. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mchuano wa leo Italia hata mwaka huo fainali ambazo zilipita kuna watu wako wapigia upato sana kuweza kushamiri katika mashindano hayo. Kwa hiyo ni baadhi ya timu ambazo si huwa waonekani sana, lakini huwa wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo pia mnyonge katika timu hili ama kundi hii ambayo wengi wanatabiri ni kundi nzito sana, manake Italia, Croatia na Uhispania ni kundi nzito sana. Nafikiri ni Albania atakuwa anaumia pale na sioni akitoa ushindi wowote katika kundi hilo. Kwa hiyo nitakuwa natembea na Italia kuweza kutoa ushindi.
Kivilenge tukimaliza.